Karibu sana ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa ya JiPe Media, tuweze kufahamu ishara na maana za kuota ndoto ya kwamba wewe ni malaika, yani katika njozi wewe umetumika ama umefanyika kuweza kuwa malaika. Hii itakuwa inaashiria nini? Itakuwa inamaanisha nini? Kwanza kabisa, hii ni ishara ambayo inaashiria kwamba inatakiwa uweze kuwa makini zaidi kuhusiana na mazingira ya watu ambao kimsingi wanakuzunguka, kwa sababu huenda kuna jambo ambalo kimsingi lipo linaendelea ama kuna kitu ambacho hujaweza kukibaini kulingana na mazingira ya watu ambao wanakuzunguka. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini zaidi. Pengine umakini huu unaweza ukakuwezesha wewe kuweza kujua nini ambacho kinaendelea katika mazingira yale ambayo yanakuzunguka, ama ni vitu gani ambavyo vipo katika mazingira yale yanakuzunguka. Na hii zaidi inaweza ikawa inahusisha watu ambao wanakuzunguka ama vitu ambavyo kimsingi vinakuwa vikiendelea ama mambo ambayo yanakuwa yakiendelea katika mazingira ambayo yanakuzunguka. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini zaidi dhidi ya watu ambao wanakuzunguka, lakini pia inatakiwa uweze kuwa ni mtu ambaye utakuwa na jicho la kutazama zaidi katika mazingira yale ambayo yanakuzunguka, kwa sababu huenda lipo jambo ambalo linatakiwa uweze kuligundua ama kulibaini wewe kama wewe, ili uweze kuimarisha baadhi ya mambo ama kuweza kurekebisha baadhi ya mambo ambayo yanaendelea ama kuweza kufanya kitu katika maisha yako wewe mwenyewe binafsi. Lakini pia hii huambatana na ishara kwamba pengine hao watu ambao wanakuzunguka wanaweza wakawa wanahitaji msaada wako zaidi. Ndio maana wewe umefanyika kama ishara ya malaika katika ndoto ya kwamba pengine kuna jambo ambalo kimsingi inatakiwa uweze kujiandaa nalo, ya kwamba wewe utafanyika kuweza kuwa msaada kwa watu wengine ama unaweza ukasaidia watu wengine. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine wewe unaweza ukatumika ama unaweza ukafanyika kama neema ama baraka kwa watu wengine. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuishi maisha ambayo kimsingi yatakuwa kumpendeza Mungu, kwa sababu sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana kuweza kufanyika kama malaika kwenye mazingira haya ya njozi, na sio kitu ambacho kinaweza kumtokea kila mtu. Ni jambo ambalo kimsingi ni kwa uchache sana, hasa hasa kwa watu ambao wanakuwa wamesimama kiimani, wanaweza wakatumika katika mazingira haya kuwa kama malaika kwa ajili ya kuweza kuleta jumbe fulani ama kwa ajili ya kuweza kufanya kitu fulani katika mazingira ya namna hiyo. Lakini pia njozi kama hii inaashiria ya kwamba pengine upo katika kipindi fulani ambacho ni cha magumu ama kuna ugumu fulani ambao unaupitia, lakini kulingana na imani ambayo unayo, lakini pia kulingana na jinsi ambavyo umeweka msimamo katika Mungu ama katika imani, ni kitu ambacho kitakwenda kuisha mapema sana, lakini pia kipindi hicho kitakuwa hakina nafasi kubwa sana kwenye maisha yako. Kwa hiyo inachotakiwa ni wewe kuendelea kuamini ya kwamba hicho kipindi unachopitia ni kwa sababu ya jambo fulani ama kuna neema kubwa ambayo inakuja mbeleni. Kwa hiyo inatakiwa uweze kujiandaa ya kwamba unapitia hapo kwenye kipindi hicho kigumu, sio kwamba ni kwa sababu Mungu amekuacha ama kwa sababu Mungu anataka wewe uweze kuzama kwenye kipindi hicho kigumu. Hapana, bali kuna mabadiliko ambayo yanaweza yakafanyika na ukawa ni mtu wa kitofauti, mtu ambaye kimsingi ukabadilisha mfumo wako wa maisha, lakini pia changamoto hizo zikakufundisha kitu, lakini pia zikakuweka wewe pazuri zaidi. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuendelea kuweka imani ya kwamba hicho kipindi ambacho unapitia ni kipindi cha muda mfupi sana. Mungu ana nafasi kubwa kuhakikisha kwamba anakupa wewe mabadiliko, lakini pia unafika kule ambako unapahitaji. Kwa hiyo usikate tamaa, lakini pia usiishie hapo hapo ambapo kimsingi wewe unaona kwamba pengine unafanya jitihada sana ama unafanya kazi ngumu sana ama unafanya vitu ambavyo kimsingi unaona kabisa ya kwamba vinaweza vikaishia njiani. Hapana, jipe tumaini, endelea kuamini. Matatizo hayo ama changamoto ambazo zinajitokeza zitakwisha, ni za muda mfupi sana. Kubwa zaidi, endelea kumwamini Mungu. Lakini pia ukiweza kuona kwamba umetumika kama ishara ya malaika kwenye njozi, hii ni ishara kubwa mojawapo ya kwamba pengine kuna kazi maalum ambayo unaweza ukapewa kwenda kutumika labda kwenye shughuli za kiimani, ama labda kuna jambo ambalo Mungu anahitaji kuweza kutumia. Na kwa asilimia kubwa tunaweza kuona hata mifano katika Biblia pindi ambapo Yesu alipokuwa mlimani akisali, aliweza kutumiwa Musa pamoja na Eliya, wakawa kama mfano wa malaika ambao kimsingi walienda kumfariji katika kipindi ambacho alikuwa anapitia.
Pale ilikuwa kuna shughuli maalum ama kulikuwa kuna kazi maalum ambayo kimsingi Yesu alikuwa anaagizwa aweze kuifanya na kuitekeleza. Lakini licha ya hivyo, baada ya pale, kwa sababu Yesu alikuwa anajua anakwenda kuelekea kwenye kipindi gani, kwa hiyo Musa na Eliya waliweza kutumika kama ishara ya malaika kwenda kuweza kumfariji. Kwa hiyo pia na wewe ukiweza kutumika katika mazingira haya ya kwamba wewe ni kama malaika, hii ni ishara ya kwamba kuna kazi maalum ambayo unaweza ukapewa, lakini pia kuna jambo ambalo kimsingi katika mazingira hayo ya kiroho unaweza ukapatiwa kwa ajili ya kwenda kufanya kazi fulani ya Mungu ambayo kimsingi inaweza ikaja kuwa na manufaa na ikabadilisha maisha yako kiujumla. Kwa hiyo haimaanishi ya kwamba kazi ya Mungu ambayo utaifanya itakuwa ni ndogo, itakuwa ni kubwa, kwa sababu kufanyika kama mfano wa malaika si jambo dogo, ni jambo ambalo ni kubwa, na hii ndoto huwa haimtokei mtu yoyote tu yule ili mradi, huwa zinawatokea watu ambao kimsingi wamesimama kiimani, lakini pia wanamwamini Mungu kweli kweli, sio watu wa kuyumbishwa. Lakini pia inatakiwa uweze kuwa makini zaidi na watu wengine, kwa sababu pengine unaweza ukawa umefanyika kuweza kuwa malaika wa mtu mwingine, yani inamaanisha kwamba ukawa kiongozi kwa mtu mwingine ama ukatumika kuweza kuonyesha njia kwa watu wengine. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini zaidi, na umakini huu utakusaidia wewe ama utakuwezesha wewe kuweza kubaini kwamba ni jambo gani ambalo kimsingi linaweza likawa linaendelea katika mfumo wa maisha yako, lakini pia ni jambo gani ambalo kimsingi inatakiwa uweze kulifanya kwa wakati huo. Kwa hiyo kutumika kama malaika huku ni kwamba inaweza ikawa ni njia ya wewe kuweza kuhakikisha watu wengine kwa namna moja ama nyingine wanasalimika na jambo fulani ama wanapita vizuri katika eneo fulani. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kuendelea kumwamini Mungu, lakini pia jiimarishe kiimani, kwa sababu ndoto ya namna hii sio ndoto ambayo ni ndogo, ama tunasema sio ndoto ambayo kimsingi inaweza ikawa ni ya kuchukulia poa. Mara nyingi ndoto ambazo zinakuwa zinahusisha mazingira haya ya malaika ama ya kimalaika ni ndoto ambazo zinakuwa zina ishara fulani katika mazingira yale ya kiroho. Kwa hiyo inatakiwa uweze kufuatilia, lakini pia ni jambo ambalo ni kubwa mno, lakini pia kuna ujumbe ambao kimsingi unaweza ukawa umepewa ambao kimsingi inatakiwa uweze kuufanyia kazi, ama kuna kazi maalum ambayo kimsingi unaweza ukaja kutumika kwayo kwenye mazingira hayo ya kiimani. Ni muhimu sana kila ifikapo asubuhi ukawa na utaratibu wa kuweza kuombea siku yako ambayo inakuwa umeiamkia, kwa sababu pengine jana yake ndoto uliyoiota ikawa ina majibu ama ina matokeo katika hiyo siku. Kwa hiyo ili kuweza kuepusha baadhi ya mambo ambayo pengine inaweza yakawa ni mabaya ama vitu ambavyo vinaweza vikawa ni vihunzi ambavyo vimewekwa katika mazingira yale ya kiroho kutokana na ndoto hiyo, basi ni muhimu ukaweza kuiombea hiyo siku. Lakini pia licha ya hivyo, ukiamka tu wewe omba maombi ambayo kiujumla utamshukuru Mungu kwa kukuweka hai tena, lakini pia utakemea ama tunasema utaomba ama kuswali kwa ajili ya kuharibu yale mambo ambayo yanaweza yakawa ni matokeo mabaya yaliyotokana ama yaliyoambatana na ile ndoto ambayo umeiota usiku. Hichi ni kitu ambacho kinaweza kikahakikisha usalama wako wa siku nzima, lakini pia ni vyema ukaibariki siku kabla hujaanza majukumu. Chukua angalau hata dakika 10 au dakika 5, mshukuru Mungu, ongea na Mungu kwa ajili ya kuweza kuepusha mazingira ambayo yanaweza kawa yana uovu ndani yake yaliyotokana ama sababu yake kubwa ni ndoto ambayo umeweza kuiota jana ama usiku ambao umetoka kuweza kuamka. Lakini pia ni muhimu kuweza kuwa makini kama ndoto inakuwa ni ya kurudia rudia mara kwa mara ama zinakuwa ni endelevu, zinakuwa kama vile zinaunganishana matukio, basi ni muhimu kuweza kuwa nazo makini sana. Ni vizuri kuweza kufuatilia zitakuwa zinamaanisha nini, lakini pia zitakuwa zinaashiria nini katika maisha yako ya uhalisia. Ila ni muhimu sana kuhakikisha kwamba unajaribu kupata tahadhari ama tunasema unachukua tahadhari mapema, kwa sababu ndoto za kujirudia rudia huwa zinaashiria kuna jambo ambalo pengine lipo linaendelea katika mfumo wa maisha yako, hujaweza kulibaini ama hujaweza kuligundua, pengine umekuwa ukilifanya kila wakati, ama pengine ni mazingira fulani ya kiroho yamekuwa yakiendelea kukufuatilia kila mara kila wakati, ndio maana hizo ndoto zinakuwa za kujirudia rudia. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kuwa makini na mazingira kama haya, kwa sababu mazingira kama haya yanahatarisha sana maisha ya watu wengi, lakini pia yanaweza kukuweka hatarini hata wewe, kwa sababu ni mtu ambaye pengine hupendi kufuatilia mazingira yako ya ndoto ambazo zinakuwa za kujirudia rudia. Pengine unakuwa umefungwa sehemu ama kuna sehemu ambayo haujawekwa huru katika mazingira yale ya kiroho, ndio maana ndoto ya namna hiyo kila Mara unakuwa unaona mazingira yale yale, kila mara unakuwa unaona ndoto ikijirudia ile ile, hapo tambua kwamba kuna mazingira ambayo umekamatwa ama umeshikiliwa ama kila wakati umekuwa ukitumika katika hayo mazingira kwa namna fulani. Hiyo ni muhimu kuweza kufuatilia na uweze kugundua. Pia ni muhimu kuweza kuvunja zile roho za mafatilizi ama tunasema kukemea zile roho za mafatilizi, swali kwa ajili ya kuweza kufukuza mazingira yote yale mabaya ambayo pengine yametokana na adui kwa kupandikiza kupitia njia ya njozi, ili uendelee kubaki salama, ili uwe salama, lakini pia maisha yako mengine yaweze kuendelea kama kawaida. Lazima uwe ni mtu pia wa kuweza kumwomba sana Mungu, kumshirikisha Mungu katika maisha yako, kwa sababu yapo mambo mengine tunaingia katika mitego, tunaingia katika vitu ambavyo hatuwezi kufahamu tumeingia vipi, na hii ni kwa sababu tu tulipuuzia zile ndoto ambazo tuliweza kuziota toka hapo nyuma. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kuwa makini katika hili, lakini pia ni muhimu kuwa mtu mfuatiliaji wa ndoto mbalimbali ambazo unakuwa ukiziota, kwa sababu kuna maana kubwa sana na kuna mantiki ipo katika mazingira namna hiyo. Ndio maana mara kwa mara umekuwa ukiota mazingira namna hiyo, ama umekuwa ukiona mazingira ya namna hiyo. Kuna wengine hata wanatumiwa shirikina ama kiroho kuweza kufanya mambo fulani, lakini wao wanakuwa hawajitambui. Kumbe katika ndoto anakuwa akiona hivyo vitu, lakini hawezi kujua ya kwamba ndivyo ilivyo ama ndivyo uhalisia ulivyo. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kufuatilia hayo mazingira, lakini pia kuna zile ndoto ambazo pengine ukaamka umeshtuka sana na ukajikuta pengine kama kwenye njozi ulikuwa unalia kweli, ukaamka ukakuta una machozi ama ukakuta kweli unamalizia kulia, au zile ambazo zikakufanya ukasikia kuna mabadiliko katika mwili wako na uliota katika njozi, lakini ukaja kuamka ukakuta kuna mabadiliko katika mwili wako, pengine umekutana na chale na uliota kweli kuna mtu anakuchanja chale, ama ukakutana labda na kidonda na uliota huko kwenye ndoto ya kwamba kuna mazingira fulani ulikuwa unaumizwa. Yani kiujumla zile ndoto ambazo zinakuwa na matokeo halisia kabisa kulingana na jinsi ambavyo umeota, ni muhimu pia nazo kuweza kuwa nazo makini. Hizi ndoto zinakuwa sio za kawaida, zinakuwa na ujumbe fulani ambao ya kupaswa uweze kuwa makini zaidi, ama tunasema ya kupaswa uweze kusimama wewe mwenyewe kuweza kutetea mazingira yako binafsi, kwa sababu pengine adui ameshaweza kuingiza mitego yake ama mitego yake imekwisha fanikiwa kukunasa, ndio maana unajikuta katika mazingira ya namna hiyo, ama tunasema ndio maana unaona matokeo ya zile ndoto yakikusumbua pindi ambapo unakuwa umetoka pengine kuamka, ama pindi ambapo unakuwa ukiendeleza mfumo wako wa maisha. Kwa hiyo ya kupaswa uweze kufuatilia maana ya ndoto zako nyingi ambazo unakuwa ukiota. Inaweza isiwe ni katika chaneli hii, ama inaweza ikawa sio sisi, ukawa unatufuatilia hata katika mazingira mengine. Tafuta hata mtumishi mwingine ama tafuta hata mtu mwingine ambaye ana elimu pia ya tafsiri na mazingira haya ya ndoto, aweze kukusaidia ama kukuelezea uhalisia wa mambo jinsi ulivyo. Kuna wakati mwingine mtu unaweza ukaishi maisha ambayo sio ya kwako kabisa, ukawa unapitia changamoto za hapa na pale, kumbe sababu na chanzo ilikuwa ni ndoto ambayo ulioteshwa katika mazingira ya namna fulani. Kwa hiyo yote haya ya kupaswa kuweza kuwa makini nayo, kwa sababu adui yuko kazini muda wote. Muda mwingi shetani anatuwinda kwa ajili ya kuweza kutuharibia vile vitu vizuri ambavyo tumevibeba katika maisha yetu, ama vile vitu vizuri ambavyo vipo katika maisha yetu kiuhalisia na tunaviishi. Lakini pia kuna zile ndoto ambazo zinakuwa ndani yake zimebeba picha za watu ama mazingira. Unaona watu pengine unaowafahamu ama watu usiowafahamu wakifanya mambo tofauti na vitu kama hivyo. Hizi pia ni ndoto ambazo inatakiwa uweze kuwa nazo makini sana na uweze kufuatilia, kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza akatumika kuweza kukudhuru, anaweza akawa ni wa karibu yako akaandaliwa kuweza kuja kukudhuru, lakini wewe kwa bahati iliyo njema ukaweza kuonyeshwa mapema katika mazingira yale ya njozi, ama licha ya hivyo huyu mtu akatumika kama sababu fulani ya wewe kuweza kukwama katika kitu ambacho unakifanya, ama akawa ni mharibifu wa kile unachokifanya. Kwa kwenye mazingira yale ya njozi unaweza ukaonyeshwa kwenye mazingira ya namna fulani ya kwamba huyo mtu pengine ameshiriki katika uovu fulani, ama kuna mazingira fulani huyo mtu ambaye pengine unamfahamu ama usimfahamu kaja kukufanyia kitu cha aina fulani. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kuwa makini katika mazingira hayo, kwa sababu shetani pia huwa akiona ameshindwa kuweza kufanya kazi yeye mwenyewe, anaweza akatafuta hata mbinu mbadala ya watu wa karibu ambao wanakuzunguka kuweza kuwatumia wao kuharibu kile kitu ambacho kiko ndani yako. Na shetani anachokifanya ni kwamba anaweza akapandikiza hata roho ya wivu dhidi ya wale watu ambao pengine unawaamini, nia na lengo tu ni kukushusha ama kukuharibia kile kitu ambacho unacho. Kwa hiyo kuwa ni mtu ambaye utapenda kufanya sala kila iitwapo leo, kila iitwapo asubuhi, Kwa ajili ya kuibariki siku yako nzima, lakini pia kwa ajili ya kubariki kazi zako za mikono yako ili ziweze kuleta matunda ama ziweze kufanikisha dhamira na malengo ambayo unayo katika maisha yajayo. Na kwa sababu ndoto ni moja kati ya utabiri ama tunasema ni utabiri ambao umebeba maisha yako kwa muda mfupi, hivyo ni muhimu kuweza kujua, je, ni nini ambacho kitakuwa kinaendelea katika maisha yangu ya kiroho na maisha yangu halisia ambayo ninakuwa nikiyaishi. Ukiweza kuwa makini katika mazingira haya, basi hakika kwa asilimia kubwa utakuwa ukipona na kuvuka viunzi vingi, na hata wakati mwingine adui anaweza asikufuatilie sana, kwa sababu anakuwa anajua kwamba pengine unaweza ukaja kubaini ni nini ambacho kinaendelea katika maisha yako na ukafanya jitihada ya kuweza kuharibu mipango na mikakati yake, na hata wakati mwingine ukamharibia adui husika katika yale ambayo alikuwa anayafanya. Nikushukuru sana, niseme asante sana. Binya subscribe button, share, like, comment. Tutaendelea kukuletea tafsiri kadri jinsi ambavyo siku zinavyozidi kwenda, utakuwa ukipata tafsiri mpya. Hivyo mshirikishe na mwenzio pindi ambapo utapata tafsiri tofauti tofauti. Niseme asante kwa muda wako na kufuatilia tafsiri hii. Tukutane katika tafsiri nyingine na bye bye.